Mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nini? Ya mashetani. Kumbe mafundisho ya mashetani, kuna watu wanaweza wakaiacha hata imani sababu ya mafundisho ya nini? Ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitabu huu cha pili, Timotheo wa pili 3 sura ile ya 3 mstari wa 14 inasema, bali wewe ukae katika mambo, narudia, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unayajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Sisi tunajua ambao tulijifunza kwao. Mimi ni sehemu, mimi mtu ambaye jamani, sijasema mimi kwenye ukuaji wangu aliyenichomoa kwenye kupotea ni baba. Sisi tumekuja, amekuja ile 2019, 2019. Sisi ndio vijana, mimi nakula bata sana. Mungu yaani sijui nisemaje. Yaani ndio tulikuwa tule tu vijana vijana tule tu vijana vijana tule tu ovyo. Nilikuwa ni kamoja kako. Lakini nilikubali mafundisho. Na nilipokubali mafundisho, ndugu zangu, nilipata mafanikio ambayo huwa namshangaa sana Mungu. Yaani ni mafanikio ambayo mimi yalibadilisha maisha yangu yote. Mimi jamani, kuna vitu vingi nitavisema, lakini kwa sababu tuna muda mwingi wa kuvisema, nitavisema. Sawa ndugu zangu, nitavisema. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nimevipitia mwenyewe, si story. Na maisha yangu wengi sana hapa Tunduma ambao baadhi wanayafahamu fahamu kidogo, huenda iko Baraka anaweza akasema, sio kama ametoka, lakini anayafahamu baadhi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulipata katika mafundisho. Lakini na kitabu cha mwisho ni Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 3. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna wakati mafundisho yenye uzima, ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu. Umeona eh? Kumbe kwenye mafundisho lazima kuwe na nini? Makundi makundi, kwa kuwa wana wana masikio ya utafiti. Ngoja nirudie vizuri. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima ili kuzifuata nia zao wenyewe, watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya nini? Ya utafiti. Hatutakiwi tuwe na masikio ya utafiti. Na ukikuta kuna jambo lolote ambalo linakusumbua, mimi nimebahatika kukaa pale na vijana wangu nyumbani, mimi huwa nawaambia si sali tu, na wengi ndio hicho kinachotukosti. Tunasali tu kwa sababu wazazi wetu wanafanya nini?
Sali.
Tunakuja kanisani tu kwa sababu ni juma ngapi?
Jumapili.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwangu hicho nilikataa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi nyumbani niliwaambia, nilisemea, sikilizeni ndugu zangu, sisi ni binadamu na tumeambiwa kuna nani? Kuna Mungu, si ndio? Si ndio tunavyofundishwa, si ndio? Mimi nilifanya research mimi binafsi nikasema iko hivi kwa Mungu, kwa sababu hapa nyuma nilipatapata kaukakasi kidogo. Haya mafundisho haya tuliyoko tunayasoma, haya mafundisho ya watu wengine, mpaka nikatamani hata kupotea. Mimi niliwaambia vijana wangu, sikiliza, mimi sitaki wewe unasali kwa sababu mimi nimekuambia fanya nini? Usali. Mimi nataka usali kwa sababu wewe unapenda kusali.
Amina.
Na mtu ambaye anapenda kusali, ndugu zangu, mtu ambaye anapenda kusali, yaani hata kanisa, Ndugu zangu, yaani mkipenda kusali, mkipenda kusali, na hili huwa naliongea sana sana sana, ukipenda nini?
Ndio.
Kusali. Nikamwambia sasa, sikiliza, kuna binti mmoja niko naye pale nyumbani, nikasema wewe sasa, alikuja pale, alikuja kachangamka changamka kidogo, kutoka tu nyumbani, kachangamka changamka kidogo, akutoka hapo kanisani, lakini kachangamka kidogo, kafika kule, mambo yakawa mengi mengi kidogo, mengi mengi kidogo, mengi mengi kidogo. Na mimi sasa, sikiliza ndugu wangu, sisi humu ndani tunafanya ibada, na mimi sitaki wewe unasalisali tu, mimi nataka utafute jambo ambalo unaona kwako ni nini, ni gumu, ambalo unaona yani wewe limekutesa muda mrefu, ambalo wewe kwako umeona ni changamoto. Sasa fanya hivi, mimi nataka wewe binafsi Umwambie hivi, Mungu, mimi naomba ukifanya hili jambo, mimi nitafanya nini? Nitakutumikia. Yule binti nilikuwa namwambia tu kama kumfundisha, kwa sababu alikuwa anapenda sana kuniuliza uliza maswali. Nikamwambia sasa, sikiliza mdogo wangu, yaani mimi nikisema mimi nikiongea hivi pengine unaweza usinielewe, lakini kwa sababu sisi tuna Roho Mtakatifu ambaye ndio msaidizi, muombe Mungu, mwambie Mungu, mimi sitaki tu wa kwenda tu kanisani. Mimi sitaki tu niwe nije kanisani nimekaa kiti. Jamani, na kitu mimi huwa naumia sana. Mimi naomba niulize swali kabla sijafika huko. Wangapi toka wamekuja huko kanisani wana miaka miwili mitatu na ameleta hata mtu mmoja au wawili kanisani?
Lenyewe baba, hilo ndio hilo hilo.
Sasa uangalie, wamesema mti uliopandwa lazima uzae nini? Sasa jiangalie wewe uko kwenye kundi lipi?
La kuzaa au la.
Sasa je, sisi ni mbegu au hamjui? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatakiwa tuzae matunda. Jamani, tungesema tuzae matunda huko ndani, kila mtu angemshawishi mtu. Hili kanisa lilikuwa ni dogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni kwa sababu tunakuja kanisani kutimiza wajibu. Tunakuja tu kwa sababu ukilijua kusudi la Mungu, huwezi wewe ukakubali ukute kiti kiko wazi pale na kuna mtu unaona kule anaangamia, unaona kuna mtu kule amjui Yesu, wewe unakubali umwache. Mimi nimepata neema pale ambapo tunasali kanisa saizi lina watu 3,000 kama sikosei, na mimi pale ni mtu wa 3,000 kama si 3,001, 3,000 mimi
Muumini wa 3,000.
Na nina namba hapa, wanakutumia na namba wako kidijitali. Doli analifahamu kwa sababu wakati yuko Dar es Salaam anasoma tulikuwa tunaonana naye pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wale jamaa hata kwenye ibada hizi za kawaida wanasisitiza sana, sisi ni mbegu, tunatakiwa tuzae.
Hatuna muda wa maswali.
Kwenye kuzaa, jitahidi kaangalia watu ambao hawajaokoka, walete tu hata kanisani. Tunasema kanisa lina watu wangapi? 3,000. Na saa hizi wametoka kwenye, kwa sababu kanisa wanalojenga ibada moja inabeba watu 5,000. Kanisa wanalojenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu vizuri hata sisi tuna uwezo wa kufanya. Yaani kumbe hata wewe utajiri jamani, oh, okay, ngoja. Unajua kuna watu wengine labda hatuelewani ndugu zangu. Hivi utajiri jamani ni kitu kibaya? Au kwa sababu Biblia imeandika tajiri ni ngumu sana, na ndio hizo siri tunazikuta huku chini. Kwa nini tajiri? Biblia inasema ni ngamia ana uwezo wa kupita kwenye nini? Lakini sio nini? Wengi hapa Mungu akiwapa hela hapa. Bora ngamia tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa. Lakini Biblia, na ndio maana kwa sababu ya hilo swali tukajiuliza, je, kwa hiyo Mungu hataki sisi tuwe matajiri? Kwa hiyo tutapata majibu yako huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale jamaa kwenye kuleta watu kwanza tu ibada za nyumbani zenyewe zile wanakusisitiza na ibada za nyumbani za Jumatatu, uje na mtu, chukua jirani, rafiki yako, mlete. Unaenda pale, anafika kanisani, anakutana na kwa nini nasema haya? Ukisoma ile kitabu cha Yakobo kile tulichokisoma, wewe ukiwa kama yule ambaye Mungu anamtaka, jamani, hivi viti havitoshi, hivi viti havitoshi. Ili kanisa hili sasa hizi tulikuwa tunafikiria tu na sio kulisukuma, tulikuwa tunafikiria tufanye hivi huku watoke watoke. Mimi lakini sijui nyinyi, mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa nini jamani, kuna kitabu kinasema mavuno ni mengi, lakini haya watendakazi ni kina nani? Ndio maana nimeuliza. Ngoja nikuulize mdogo wangu, umewahi kumleta nani kanisani? Na ukasema yeye ni wewe ni wa kwangu kanisani, nitahakikisha wewe tunaendelea kuwa wote kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muona kazi, yaani nasema muona kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakaribisha maswali, turudie kile kitabu cha kwanza. Kilikuwa ni kitabu gani? Yakobo ngapi?
Yakobo 3:17.
Naomba aliyekipata au kingoja nikisome.
Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uliokoka, cha kwanza unatakiwa uwe na hekima iliyo safi, naijua. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hekima iliyo safi, cha kwanza, yaani hekima iliyo safi, yaani wewe umseme mwenzio vibaya, umwonee wivu mwenzio, haumchukia akipendeza, yaani nini? Yaani ndio hekima zilizo safi. Umsemi mwenzio vibaya, haumuongelei kwa watu vibaya. Mkitoka hapo nje hamwanzishi vikundi vya kumsema mtu vibaya. Yaani umemuona yule alikuja kanisani leo hivi, sasa anakuja mgeni, huenda anahitaji msaada. Kesho akisikia mlikuwa mnamsema, tutapata watu humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na hii hekima iliyo safi. Na ndio maana hii hekima iliyo safi, angalia hii hekima. Na mimi huwa jamani, siri nyingine, mimi kila mwaka kwenye maombi yangu ninayo, na sijui kama nyewe mna maombi hata ya mwaka jana hapo baba alisema muilete, sijui kama uko nayo. Kama unayo, hongera sana ndugu yangu. Wengine hawana na hawayakumbuki. Mimi kwenye maombi yangu ambayo tu ninayo miaka kama mingapi hivi, ni ambayo nilianza kuandika vizuri, ninayo, na huwa sikosi kitu kinachoitwa hekima. Huwa sikosi hizi hekima ambazo nazitaja hapa. Tuje hekima nyingine. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani. Nini? Unatakiwa uwe unapenda amani. Yaani wewe uwe unatafuta amani. Yaani wewe usiwe sababu ya mtu mwingine akuchukie. Yaani wewe usiwe sababu ya mtu mwingine akasirike. Kwa sababu hekima iliyo safi haiwezi kusababisha yaani wewe ukaanza kutengeneza ugomvi au uadui na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio hekima ambayo Mungu anataka, na hii hekima tukiwa nayo kama kanisa, ili kanisa ni dogo. Kwa sababu mtu wewe ukitaka amani, hivi tukitaka amani, yani humu ndani wewe unataka amani, au usemi mtu vibaya, yani ufanye nini vibaya. Jamani, humu ndani nishasema nini? Hamtoshi. Haya, angalia hekima nyingine hii. Amani ya upole. Bwana Yesu asifiwe. Ya nini? Ya upole. Na huu upole jamani, huu sio huu upole huu mwingine ambao mnaujua nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Upole ambao mimi naweza nikasema hapa ni ule wa kumwonea huruma mwenzio. Hutaki mwenzio apotee. Yaani sio jamani, ni unamwonea mwenzio, ni kuna upole fulani, kuna mwenzio, hutaki mwingine apotee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna hekima nyingine hapa, tayari kwa kusikiliza maneno ya watu. Yaani mwenzio anataka kukueleza jambo kwamba bwana, pale kilichokuwa kimetokea nilitaka iwe hivi. Wewe kwa sababu na makasiriko hutaki kusikilizana na mtu. Ah, yaani kama basi tusiongeage tu. Yaani kama tayari. Hekima inataka msikilizane. Hekima ya Mungu inataka sisi tuwe tunafanya nini? Tunasikilizana. Tusitengeneze hii sijui mnaita migongano, si misuguano. Hatutakiwi sisi tuliookoka. Tunatakiwa tuwe na hekima hii ya Mungu ambayo imetoka wapi? Juu. Imejaa rehema na matunda mema. Yaani matunda mema ndo hayo sasa. Tungelijaza kanisa kwa sababu matunda mema humu kanisa halitoshi. Hapa sasa hizi tungekuwa tushaweka marumaru, hapa chini tungekuwa tushaweka marumaru, kule tungekuwa tushatoa mabati. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio matunda mema. Labda tuseme matunda mema ni yapi? Ndio hayo. Na inawezekana. Kwa sababu moja ni nini? Kwa sababu ukishakuwa na hii hekima hii ya kimungu hii, yaani kila kitu kinakuwa kinatiki tu. Yaani wewe unagusa jambo limeenda, unagusa jambo limetiki, umegusa lile limeenda. Kwa sababu ukiwa na hivi vitu lazima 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 vitu vifanye nini? Vitokee. Pia haina fitina, haina unafiki. Hekima ya Mungu. Ndio maana mimi waga naambia mle ndani, mimi katika kitu ambacho sipendi, mimi mtu mnafiki mle ndani huwa nagombana naye sana. Kwa sababu mimi nakaa na mabinti hapa nyuma nilikuwa nao 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hadi bibi harusi wa juzi Tina.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na mabinti pale nyumbani 6. Mnajua shughuli ya kukaa na mabinti. Nakaa na mabinti afu eji hii ya katikati katikati hii ya kizazi hiki wanasema watoto 2000. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua mle ndani. Na sasa mimi ndo ni ukiangalia ukiniangaliaga nikifika mle ndani na bora huku navaa suti. Nikuta mimi kule ndo natega huruma sana. Yaani sio kwamba natia huruma, yaani ni kuna namna tu ambavyo yaani ukiniona mimi jamani, yaani unajua kwa Mungu kuzuri. Yaani mimi Walikuja ndugu zangu hawa jana pale nyumbani, tulikuwa tunaenda hiyo sehemu ambayo tunaenda, wamefika pale nje, yaani hata watu nje wanashangaa. Sasa natoka na gari na kawaida moja huwa nashuka pale, kuna nyumbani pale kuna mtu fulani nje pale, kwa kuna kwa na watu, nashuka nasalimia. Sasa wenzangu, sasa mimi nimerudi, akasema bana, yule jamaa anakushangaza. Mbona jamani Mungu alivyo mzuri. Lakini ninachoongea ni nini? Kitu kinachoitwa unafiki sio kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tukataa, hii roho ni roho mbaya sana. Na hii roho ya unafiki hii ndio ambayo inafanya kanisa lisiongezeke. Hii roho ya unafiki ndio inafanya kanisa lifanye nini? Lisikue. Na hii sio kanisa tu, ina maana hata wewe huwezi kukua. Kwa sababu una hizo roho, wenye hizo roho hawawezi kukua. Yaani hizi roho ambazo, yaani umeona hivyo tulivyovitaja hapo. Ukivigeuza kinyume yake, ukiwa navyo wewe, ina maana mafanikio kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tukakaribishe maswali. Wenye maswali. Au kaka nimeshajibu? Sawa. Sawa. Nitakuwa naenda kwa haraka haraka, ukiniuliza na kama na uwezo wa kulijibu kwa haraka nitalijibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Nilikuwa na maswali machache.
Sawa.
Kama kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Binafsi tumeshirisha, mimi kwangu ni mwalimu kwa sababu toka ninavyoingia Tunduma mwaka 2016 kuna kitu nilijifunza kwake.
Amen.
Tukiwa pale kwa bosi wetu, nakumbuka kuna siku Elisha na mjomba kuna walileta mtafaruko kidogo pale ndani. Wakaagana, mimi kesho narudi nyumbani. Elisha anasema mimi kesho narudi nyumbani, mjomba akasema sawa, haina shida. Elisha akafika ndani nao lala, akapanga nguo kwenye begi, mimi kesho asubuhi naenda wapi? Mbeya. Mimi nikiwa naamini kwamba Elisha kesho safari anarudi Mbeya. Mimi ndo nafika mgeni kana ja, mimi mwenyewe hapa najiondokea. Najiondokea. Amina.
Amen.
Sasa cha ajabu cha kushangaza, asubuhi kumekucha, yeye akawa kwanza kuamka kwenda kuoga, kuchukua funguo dukani. Wakati usiku naenda kulala, anapanga nguo, anatuambia mimi kesho safari narudi wapi? Nyumbani. Binafsi nilikuwa mgeni, kuna kitu nilijifunza kikubwa sana ambacho kilinisaidia mahali pale mpaka nikakaa nikafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nimesimama hapa kwa ajili ya kuuliza maswali ili nijifunze pia.
Sawa sawa kaka, sawa.
Kwa heshima ambayo nakupa kama mwalimu wangu, na maswali mengi.
Sawa. Unauliza kwa niaba ya Jiki. Sawa, karibu kaka.
Siulizi kwa niaba ya Jiki. Mwenyewe ni kijana, bado najifunza.
Sawa kaka, sawa.
Sijafika ninapotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maswali mengi. Sasa sijajua kama naweza nikauliza maswali kama sio pungua matano itapendeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nashukuru. Ngoja hapo nipate peni niandike. Okay, sawa. Bwana Yesu okay. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sisi tumekuja kujifunza. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen kaka. Karibu kaka. Tunasubiri maswali.
Uko tayari kwa kuandika?
Eh, kaka pako tayari.
Amen. Ni maswali ya kawaida na ni machache lakini yanaweza kawa na maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu la kwanza ni mambo gani ambayo huathiri maisha? Ni mambo gani huathiri ukuaji wa uchumi wa mtu? Bwana Yesu asifiwe. Swali langu la pili, je, ni njia gani bora ya kupunguza umaskini kwa mtu mmoja mmoja?
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu la tatu, ni tabia zipi ndogo ndogo zinazoweza kumfanya mtu Asipige hatua kiuchumi? Bwana Yesu asifiwe. Nenda swali langu la nne ni kwa nini watu wengine wanapata pesa lakini bado hawaendelei? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na swali langu la mwisho ambalo ni la tano, marafiki au mazingira yanaweza kumrudisha mtu nyuma kiuchumi?
Sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana, lakini naomba urudie kaka swali la pili.
Swali la pili. Haleluya.
Amen.
Je, ni njia gani bora ya kupunguza umaskini kwa mtu mmoja mmoja?
Sawa.
Imeeleweka?
Na hapo umeeleweka kaka.
Amin. La tano. Haleluya.
Amen.
Marafiki au mazingira yanaweza kumrudisha mtu nyuma kiuchumi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kwanza, swali la kwanza, mambo yanayoasili maisha, sio?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ya pili ni njia gani bora ya kupunguza umaskini kwa mtu mmoja mmoja. Na tatu, tabia zinazoweza kumfanya mtu
Tabia zipi ndogo ndogo?
Na zinazomfanya mtu
Ni tabia zipi ndogo ndogo ambazo zinaweza kumfanya mtu asipige hatua Kiuchumi?
asipige hatua kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maswali yako yote kaka Sele yapo katika haya ambayo yako huku mbele ambayo tutaenda kujifunza, lakini ambalo labda sikuliweka hapa ni la marafiki au mazingira anaweza kumrudisha mtu nyuma kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii pia huwa inachangia mazingira, pia inaweza kuwa ni sosi.
Amina.
Lakini pia hata marafiki huwa wanachangia sana kwa sehemu kubwa. Mfano, wewe rafiki yako ni mkamalia sugu, alafu na wewe ni kijana, sidhani kama unaweza ukakosa kuwa mkamalia sugu kwa asilimia tuweke 60 au 70, sasa zishakuwa nyingi. Na marafiki, ukitaka uangalie madhara ya marafiki, angalia sana watoto wa kike. Mimi nishawahi kumwambia mke wangu, alikuwa ni mbishi sana kuhusu marafiki zake, lakini toka amejifunza kuhusu marafiki, siku hizi marafiki sio kwamba yani, okay, ngoja nitofautishe hapa. Na kuongea na watu vizuri, si ndio? Eh? Yaani kuongea na watu vizuri na kila mtu ni vizuri, yaani hilo sio kosa.
Amen.
Ila kuna ambacho tunazungumza hapa, vitu vyako baadhi ya watu kiwaambia, kwa sababu juu yamebeba nini, ndio hao ambao mara nyingi huwa wanageuka vile vitu vinaweza wakazuia visiendelee kwa namna nyingine, kwa sababu marafiki yani, si tulifundishwa pia katika ukuaji wetu, katika mafundisho sisi wakati tunakuwa walisema hatutakiwi kuwa na marafiki, lakini tuongee na kila mtu vizuri.
Amina. Ndio.
Na kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa ni rafiki sana wa ndugu yetu mmoja hivi, lakini baadaye akawa anatembea na nani? Na mke wa huyo rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sasa kama ana uwezo wa kufanya hicho tayari kwenye ulimwengu wa ndoa na familia, ina maana ameua mafanikio yako, kwa sababu siku utakayojua huenda ukapunguza imani kwa mkeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo marafiki pia tunatakiwa sana tuangalie marafiki wa kuwa nao, ila kiujumla tuongee na watu vizuri.
Vizuri.
Na ndio maana mimi sijatengeneza marafiki, huwa natengeneza ndugu. Na ndugu mpaka sasa ukiangalia, hata ukiangalia Dar es Salaam, na ndio maana huwezi ukanikuta nina watu tofauti na Jaki, huwezi ukanikuta tofauti na Sele, huwezi ukanikuta tofauti na Zabu, huwezi ukanikuta tofauti na Godi ambaye ni familia. Ni Kwa sababu hiyo, si kila mtu ni sahihi kwenye maisha yako.
Ndio.
Na vitu vingi vya muhimu sana vya kumuuliza Mungu. Katika vitu vya kumuuliza Mungu, kimojawapo ni hicho. Usitengeneze tengeneze urafiki tu. Jitahidi uwe labda na yale macho ya kuona. Na hivyo hivyo vitu tutaviona huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivi vitu vingine kwa sababu ameniuliza na vipo katika somo ambalo liko mbele yetu, tutaenda kujifunza.
Amina.
Kwa nilitamani kwenye hiki sana ambacho nimekifundisha leo kwenye mafundisho na kwenye kitu kinachoitwa nini? Fikra au mawazo. Ndio nilikuwa nataka maswali sana hapo, ili hivi vingine tutakuja tutaangalia huku mbele, alafu kuna watu wamenyosha mikono.
Ah, huyu hapa.
Hapo hapo labda nijazie kwenye eneo la marafiki, tumalize kabisa. Kwenye eneo la marafiki kuna marafiki wa aina mbili. Kuna marafiki wabaya na marafiki wazuri. Marafiki wabaya wana uwezo mkubwa sana wa kuaffect maisha yako yakarudi nyuma, kulingana na kwamba wana uwezo wa kukufundisha tabia mbaya ili mambo yako yabolole. Hata kama ulikuwa na kiwango kikubwa cha fedha, wakakwambia twende tukabeti, una 100,000, ukibeti utapata shilingi 1,000,000. Vipi hapo? Ukienda kubeti mkeka utachanika au utabaki kwa mkeka? Na ukichanika, je, unaweza ukapata hizo 1,000,000? Lakini marafiki wazuri wana uwezo wa kukwambia hii 100,000 ukinunua miwa ukienda kuzungusha unaweza ukapata shilingi 110,000. Huyu rafiki je, ni mbaya ni mwema? Kwa sababu huyu ameongeza nini? Kaongeza kiwango. Yule wa kubeti ni bahati nasibu. Kwa marafiki wazuri wapo na marafiki wabaya pia wapo, si ndio?
Yes.
Mungu amemwambia Ibrahimu, sasa wewe ni rafiki yangu. Amemwambia, akamshawishi mtumishi wa Mungu amefundisha pale, toa sadaka ya mtoto wako, na alipojaribu kutoa, baadaye Mungu akasema nitakubariki. Hata ana hapa anasema hakika kukubariki nitaku. Huyu alikuwa rafiki mzuri, na Mungu abariki.
Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Asante. Kuna maswali kule, si tuanzie wapi? Mwenye maiki jirani nani? Okay, sawa. Tutapita kutoka pale tupite pale tutaenda kwa mzee pale. Karibu, tuende kwa haraka haraka kidogo.
Hata kama tukiuliza mawili moja
Na tutakuwa tunaangalia mengine ambayo yako kwenye vitu ambavyo viko mbele kujifunza. Tutaomba tu msikose, ni vitu vizuri pia. Karibu kaka, tuokoe muda. Sije tukaruhusu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Jamani, wanasema Bwana Yesu asifiwe. Hawasemi Elisha.
Haleluya.
Hiyo ndo nyingine hiyo. Yaani wewe ukikuta uitiki amina hiyo. Kwa sababu anayesema ni Yesu, sio mimi na wala sio pastor. Ni Yesu asifiwe. Yaani hilo ni tatizo kubwa la mojawapo kwamba wewe ni mtumwa. Tayari shetani anakuwa amekukamata. Sasa shetani akikukamata tayari wewe ni nini? Mtumwa wa shetani. Kwa hiyo wanaposema Bwana Yesu asifiwe, ukisema amina usingizi unaachia. Wakisema Bwana Yesu asifiwe ukasema amen, unakuta kuna vitu mwilini vinafanya nini? Na ndio maana shetani mjanja anakukamata usiseme nini? Sawa. Twende.
Amina. Mimi naamini kwanza watu wote hapa tumekuja kwa sababu kuna sehemu tunataka tukue. Amina.
Amen.
Naamini hivyo. Kwa hiyo kila mtu ameacha kitanda kwake nyumbani, hii yote kuna sehemu tunataka tukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama mhubiri alivyofundisha fikra, mawazo, lakini pia katika kitabu cha Yakobo hekima na mawazo mema. Amina. Lakini nilikuwa na swali hapa katika kitabu cha Mhubiri 9:11 ambalo neno la Mungu linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata watu wote. Swali langu linakuja hapa sasa. Je, nafasi ya juhudi na kujifunza iko wapi kama muda na bahati Vinaonekana kuamua mambo?
Okay. Kama muda na bahati vinafanya nini?
Kama muda na bahati
Vinaamua mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwa nini tujifunze? Kwa nini tufanye wakati muda na bahati vinafanya nini? Vinaamua mambo.
Vinaamua mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka niulize swali, si ndio? Katika hili ambalo nitalijibu kwa mfumo wa swali. Mimi naomba niulize swali. Hivi unadhani kuna mtu ambaye yuko humo ndani afu afanyi kazi? Bwana Yesu asifiwe. Wote tunafanya nini? Si ndio?
Amina.
Wote kazi tunafanya. Tena huenda mimi kuna mtu mmoja kaniambia kaka, au mwenzetu tunafanya kazi sana, mimi nikasema kaka, hapana. Mimi ni mvivu mimi. Kwa nini nasema mimi ni mvivu? Ni mtu ambaye naamka kila siku saa 3, sikufundishi na usije ukalikopi hilo. Nataka nitawapa sababu. Nalala saa 3. Okay, silali saa 3. Naamka saa 3, naamka saa 4. Na kama hii wiki yote hii hapa nyuma nimefuliza ninaamka saa 5, saa 5, saa 5, saa 5, saa 5, saa 5, saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo yule aliyosema labda unafanya kazi kwa bidii sana, ndio maana wewe umefanya nini? Umefanikiwa. Hapana. Ndio maana tunakuja huku tumesema tuna password. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kwa bidii, si ndio? Unaweza ukafanya, yani ukatumia nguvu zako zote, akili zako zote, lakini bila kuwa na password. Bwana Yesu asifiwe. Password ya kwanza, okay, lakini japo sijafika huko, lakini ngoja niseme ni kitu kimoja kinachoitwa neema. Sasa hii neema hii, na hii ndio ambayo siku zote huwa tunasema hatukustahili. Bwana Yesu asifiwe. Hatukustahili. Kwa hiyo anachomaanisha hapo, kwa sababu kuna watu wanafanya kazi kwa bidii, lakini pengine kwa sababu hawana mafundisho. Wanafanya kazi kwa bidii lakini hawafanyi. Sasa huu wakati ni pale ambapo wewe utaamua kujua, kwa sababu tumesema kwenye fikra kila kitu kina majibu, na ndio maana unatakiwa ujiulize wewe, kwa nini? Kwa sababu anayetubariki jamani si ni Mungu. Mimi mara zote huwa nasema, kwani Biblia inasemaje ili wewe ufanikiwe? Kuna njia ziko humu, na kwenye hizo njia wewe una haki ya kumdai Mungu. Mungu, kwa nini sijabarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmoja wapo ambao huwa namdai. Mimi kuna siku moja nilikuwa dukani, nimefika na nafika saa 8 afu sielewi. Sasa napiga hesabu, tutajifunza huko mbele hivi vitu tunavyovisema. Napiga hesabu, nisipotimiza hili lengo ambalo nimejiwekea kwamba Mungu, kiwango changu cha chini kabisa, ili niweze kuendelea kubaki ndani hiki, lakini na hii naona leo hii kama sita, lakini mbona ulisema tabariki kazi ya mikono yangu, si ndio? Mbona ulisema tabariki kazi ya mikono na ndio maana Mungu amesema tutayakuta huko mbele, anaangalia agano, si ndio? Kumbuka lile agano. Sikuelewa wateja wametoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilifanya nini? Nilidai. Kwa hiyo kufanikiwa ni neema ambayo pengine huenda hiyo neema wengine hawajapata, lakini hiyo waipate hiyo neema, wanatakiwa wakubali kwanza kujifunza, kwa sababu ndio Yesu tukasema hivi, kuna kitu kinachoitwa nini? Shortcut, ambayo hii Mungu peke yake mwenyewe atakupa. Kuna jambo utafungua, kuna vitu tu ukigusa vitafunguka, kwa sababu hata sisi jamani, mimi ngoja niambie kitu kimoja, biashara anayofanya mimi sio kwamba Kariakoo niko peke yangu, tuko wengi na kuna mabosi wakubwa kuliko hata mimi, wengi sana. Kamuulize ile yake biashara anayofanya, na ni wageni Dar es Salaam. Lakini kwa nini tunafanikiwa? Kwa sababu tuna ile neema ya Mungu ambayo tunatembea nayo. Na ndio hivyo, kuna vitu sasa huku chini, ili uipate hiyo neema, kuna vitu huku chini unatakiwa cha kwanza wewe ukubali. Tutavikuta huko mbele. Vitu ambavyo unatakiwa ufanye nini? Ukubali kwanza. Biblia inadai sana, ukisoma Biblia hii sana inadai kitu kinachoitwa haki. Mtu mwenye nini? Mwenye haki. Sasa hivi unajua Biblia mtu mwenye haki ni mtu aina gani? Tutavikuta huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bahati huenda sisi jamani, unajua hii kwenye hii ukisoma kwenye hii Mhubiri kipindi hicho hata Roho Mtakatifu hakuwepo, ila Mungu si alikuwepo eh? Lakini sasa hizi tuna msaidizi, msaidizi tunaweza tukakaa. Na ndio maana ukisoma hii sana Biblia, ukisoma vizuri haitaki upige sana kelele. Yeye anasema njoo tusemezane, mkae, mzungumze, mbageni, muongee. Kwa nini leo mimi sijala? Kwa nini? Na hivi vitu vyote inawezekana, na una uwezo wa kuchomoka na una uwezo wa kufanikiwa. Ukijua kuna hizi siri ziko huku mbele tutazikuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudi tena, tudili ni hapa, ni mafundisho na fikra. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia hivi vitu vingi, ngoja niwape vitu ambavyo viko mbele ili uangalie swali lako kama unaweza likawa liko kwenye na kama nitakuwa sijalijibu vizuri, ambaye una uelewa katika hilo, usione shida kunyosha mkono na kunisaidia, sawa eh? Lakini cha kwanza tumezungumza vitu viwili, si ndio? Ambayo ni fikra na mafundisho, lakini kuna kitu kinaitwa kuinuka, na kuinuka tutaona kwa nini tunatakiwa tuinuke, yaani hapo ulipo, kwa nini uko hapo ulipo na kwa nini uinuke kutoka hapo ambapo upo. Tukitoka hapo, kuna kitu kinaitwa kuongezeka. Sawa, tayari umetoka ulipo, umeinuka, unatakiwa ufanye nini? Uongezeke. Tumefungua kanisa haliongezeki, kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ninataka lifanye nini? Liongezeke. Ndio hichi kitu tutakutana hapa, kuongezeka. Kuna sababu kwa nini tuongezeke. Kuna kitu cha tatu tena hapo, ni kitu ambacho sasa jamani, mtu akishaongezeka si yani, ngoja niseme hivi, ukiwa na 1,000 ikiongezeka 9,000 inakuwa shilingi ngapi? Ukiwa na 10,000 ikiongezeka 90,000 inakuwa 100,000, si ndio? Kwenye 100,000 ikiongezeka 900,000, maana kuongezeka eh? Kwenye milioni ukaongeza milioni 9, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye milioni 10 ukiongeza milioni 90, kwenye milioni 100, si ndio? Ukaongeza milioni 900, bilioni 1, si ndio? Huko ndo kuongezeka. Tutakutana navyo huko kwenye kufanya nini? Kwenye kuongezeka, yaani umeinuka, unatakiwa ufanye nini? Uongezeke, kwa sababu pengine ni lakini na cha tatu ndio okay. Cha tatu tumesema tunainuka kuongezeka. Kwenye kuongezeka ndio kule tunatoka kutoka kwenye moja tunakutana na ule utele wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine
Nimalizie moja.
Kaka, ungeuliza yote kaka.
Namalizia moja.
Sawa. Na pia kama sijaliweka vizuri basi.
Swali.
Kwa hapo ina nijazie tena, si ndio?
Ndio.
Ili tutoke.
Sawa.
Sema kwa nini kujifunza wakati muda unaamua mambo, si ndio?
Ndio.
Manake kwa nini tunatakiwa tujifunze kama kufanikiwa, muda ndio unaamua kwamba nipate fedha, si ndio maana yake?
Ndio.
Lakini pia